By the way, mara baada ya kuweza kutoka listi ya wasanii ama watu maarufu ambao wanamiliki majengo makubwa ya kifahari, by the way nilikuja nikakusomeeni hapa. Mwijaku ni moja kati ya watu ambao pia wapo kwenye listi ambao ya watu maarufu ambao wanamiliki mijengo yao binafsi ya kifahari. Sasa mapema leo hii bana, kupitia kwenye ukurasa wa kwake DC Mwijaku ameweza kushare na sisi gorofa lake jipya hili ambalo analitengeneza, na akisema kwamba ameishia katikati, hela zimekata bana. Alafu alipost video ikionekana mandhari ya hilo jumba jinsi lilivyo. Maana ni kasri ndugu yangu, ni bonge moja la dude, likiisha pale hayawi hayawi atakuwa yameshakuwa ndugu yangu. Anyways, mara baada ya Mwijaku kuweza kuposti hiyo nyumba yake bana ambayo bado haijamalizika, by the way ni dhambi kusema nyumba, ni ghorofa. Akaandika na ujumbe ambao unasema hivi: nyumba imenishinda leo, nimegundua kujenga jumba kubwa sio sifa, ni kujipa umaskini. Nilikuwa nahisi ni sifa, ila leo nasema kabisa ujenzi umenishinda na niko tayari kukubali kuwa majumba makubwa na ya kifahari yana watu wao. Akasema kwamba engineer amenipa budget ya hapa mpaka finishing, ili jengo liweze kumalizika ni lazima nitoe shilingi bilioni 1.5, yani ni shilingi bilioni 1 na milioni 500 za Kitanzania. Hilo jengo hapo jinsi unavyoliona mpaka hapo lilipofikia, of course ili kuweza kumalizika lote zinahitajika fedha za Kitanzania shilingi bilioni 1.5, yani bilioni 1 na milioni 500 za Kitanzania, ili hili jengo la DC Mwijaku kuweza kumalizika. Hebu niambie mtazamo wako ni upi kwenye hii post ambayo tumekuwekea, alafu lakini pia niambie, je, we una mpango wa kuweza kujenga lini?
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.